Giza la kiroho. Giza la kiroho ni hali ya mtu ambaye anaishi mbali sana na Mungu.
Amen.
Nabii Isaya anasema wazi katika Agano la Kale kwa kutoa unabii juu ya Masihi na kuzungumza juu ya giza zito la kiroho lililokuwa limefunika watu wa taifa la Israeli, ya kwamba watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Nabii Isaya anawaona wana wa Israeli wameingia katika nuru baada ya kutoka kwenye giza nene walilokuwa wanalipitia.
Yes. Amen. Amina.
Giza hili lilianzia katika nchi ya Misri, kwa maana hawakujua ni nini cha kufanya, hawakujua ni wapi pa kwenda, hawakujua ni Mungu yupi watakayemwabudu.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Lakini baada ya kutumwa ukombozi, Mungu akawafungua, akawatoa katika giza kuu na wakaingia katika nuru.
Amen. Amina. Amen.
Hata wale waliopita katika uvuli wa mauti, nao nuru iliwaangazia.
Amina. Amen.
Kumbe giza la kiroho linaweza likabeba mlolongo wa vitu vingi.
Ndiyo. Amina.
Giza la kiroho linaweza likaleta ajali ndani yako, linaweza likabeba mauti ndani yako, linaweza likabeba umaskini ndani yako na wala usijue.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Lakini ukishatoka gizani ukaingia nuruni, maana yake kila jambo la kwako litakuwa limefunguliwa.
Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Uponyaji utakaa ndani yako, baraka zitaambatana na wewe.
Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema amina mpaka adui zako wasikie.
Amina.
Mtu aliyoko katika giza la kiroho hawezi kuota ndoto, hawezi kuwa na macho ya rohoni, hawezi kujua anakoelekea wala anakotokea, hawezi kujua mambo ya Mungu.
Amen. Amina. Ni kweli. Amen. Amina.
Ni kwa sababu giza limemfunika, haoni mbele wala haoni anakoelekea.
Amen. Ndiyo. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Hili giza likishatoka katika roho, ujue na mwili nao umetiwa nuru.
Amen. Amina.
Biblia inasema macho yako ya kiroho yakiwa na nuru, ujue mwili mzima umekuwa na nuru.
Ndiyo. Amen. Amina.
Leo nataka tumuombe Yesu.
Amen.
Kama kuna giza umelipitia ambalo liko katika ulimwengu wa roho, hilo giza likapate kuondolewa na hatimaye nuru ikapate kukuzukia.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wapigwe.
Amina.
Mathayo anasema watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Haya ni maneno ya Mathayo, lakini ukiangalia Isaya naye anatamka maneno yale yale.
Yes. Amen. Amina.
Hii ni kumaanisha kwamba hata enzi za Agano la Kale mpaka Agano Jipya, shetani aliendelea kuweka giza ndani ya roho za watu, aliendelea kutumia giza ili kuwafumba watu wasijue ni nini wanachotakiwa kufanya.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amina.
Lakini kwa moto wa Yesu leo, nguvu ya giza itaondoka na utaingia nuruni katika jina la Yesu.
Ndiyo. Amina. Amina.
Yaani nuru itakuangalizia hata utakapokuwa kazini, nuru itakung'arizia hata kwenye ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen. Amina. Amina.
Utakapolala utaota ndoto.
Ndiyo. Amina.
Maadui wakikujia watakuwa kwenye nuru na utawajua.
Amina. Amina. Amina.
Kama walizoea kuja kwa njia ya giza, hilo giza litaondoka na nuru itawamulika.
Amen. Amina. Amina.
Yaani watawekwa peupe.
Ndiyo. Yes, kanisa chapa makofi na vigelegele. Amina.
Leo nakuombea nuru ikung'arizie, na kuombea nuru ikaonekane kwako.
Amina. Amina.
Kama umekaa gizani muda mrefu, hata kama ni giza nene, ukipata hii nuru, nuru itang'aa gizani katika jina la Yesu.
Amen. Ndiyo. Amina. Amina.